Klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba siku ya jana walikuwa na mwendelezo wa ligi kuu soka Tanzania bara, mchezo wa 23. Walishuka dimbani dhidi ya Azam FC ukiwa ni mchezo wa pili timu hizo kukutana msimu huu. Simba wamepoteza mchezo mmoja tu na dhidi ya Azam FC katika mzunguko wa kwanza. Jana ilikuwa ni nafasi kwa upande wao kuona namna gani ambavyo wanarekebisha makosa ili kuweza kuondoka na alama tatu. Mazingira ya mchezo huo yalikuwa tofauti kwa kiasi kikubwa sana kwa upande wao mara baada ya Prince Dube kufunga bao mapema kabisa dakika ya kwanza mchezo huo, zikihesabika sekunde tu tangu kuanza mchezo huo. Lakini dakika 15 za mwisho zikawa bora kwa Simba na wakaweza kurejea mchezoni mara baada ya Abdallah Kheri Sebo kujifunga kutokana na shughuli ambayo aliifanya Kibu Denis mara baada ya kuingia. Simba wanakuwa na matokeo mabaya katika michezo mitatu ya hivi karibuni. Ikumbukwe walipoteza kwa bao 1-0 kule Guinea kwa dhidi ya Horoya, lakini wakapoteza dhidi ya Raja Casablanca katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam katika mwendelezo wa mashindano ya klabu bingwa barani Afrika hatua ya makundi. Mpaka hivi sasa Simba wako nafasi ya mwisho wakiburuza mkia kwenye kundi lao wakiwa nafasi ya 4, wakiwa tayari wameshuka dimbani mara mbili. Wataenda kucheza dhidi ya Vipers. Mara baada ya matokeo ya jana, sasa taarifa kwenye mitandao ya kijamii zikaanza kuenea juu ya kocha Robertinho ambaye kuonekana kwamba kuna nafasi ya wewe kuondoshwa Simba. Na siku ya leo wekundu wa Msimbazi Simba kupitia ukurasa wao wa Instagram wameweza kuweka chapisho juu ya kocha wao. Wameandika, taarifa zinazosambaa mitandaoni kuhusu mkataba wa kocha Robertinho sio sahihi. Anaendelea na majukumu yake ya kuandaa kikosi kuelekea mchezo ujao wa ligi ya mabingwa Afrika. Simba watawafuata Vipers Kampala, Uganda kwa ajili ya kucheza mchezo wao wa tatu wa klabu bingwa barani Afrika, wakianza sasa kuona namna gani ambavyo wana uwezo wa kuchukua alama tatu katika mchezo huo. Mara baada ya mchezo huo kutakuwa kuna mchezo wa marudiano baina ya timu hizo, kwa maana kuwa mchezo wa 4 wa Simba katika kundi lao katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Simba wapo kwenye nyakati ngumu kutokana na mwendelezo ambao wamekuwa nao kwanza kwenye ligi kuu, lakini mbali zaidi kwenye klabu bingwa barani Afrika. Kutokana na mwenendo huo ndiko zikazuka taarifa juu ya kocha Robertinho kuonekana kwamba inawezekana akaondoshwa. Miongoni mwa watu ambao wamecomment katika ukurasa wa Instagram ni mchambuzi kutoka Clouds FM anafahamika kama Farhani Kiamu, ameandika kifupi, bado yupo yupo sana. Oscar Oscar kutokea EFM yeye ameandika yupo mpaka atuue. Miongoni mwa waandishi ambao huwa kwenye mitandao ya kijamii wanaandika kauli zile za utani mara nyingi. Hiyo ni taarifa kutoka katika ukurasa wa Instagram wa Wekundu wa Msimbazi Simba juu ya kocha Robertinho.